Tumerudi, kipindi ni Minibuzz na wakati wa mada kwanza umefika. Bibi, tutafungua dimba na kitu gani leo?
Sasa hivi tunaongelea mada inayosema mitihani ya kuchagua majibu kwa shule za msingi. Je, hupima uelewa kwa mwanafunzi?
Kuna hii system mpya bibi ambayo imeletwa na Watanzania wanaotazama ambayo inaitwa kusahihisha mitihani kupitia optical marker reader or OMR. Kwa hiyo unachofanya kunakuwa na multiple choice, swali linaandikwa pale alafu una tiki au unajaza kama ni A au ni B na kadhalika.
Yeah.
Huo ndio mfumo ambao darasa la saba watakuwa wanataka kutumia au kuanza kutumia.
Na wameshawahi kuanza kutumia si mwaka huu wewe umeanza?
Wameanza kutumia? Okay, mwaka huu ndio wameanza kutumia system hiyo au ORM na
Mwaka wa pili. Mwaka wa pili sasa hivi.
Mwaka wa pili eh?
mwaka wa pili kuna mwalimu hapa.
Okay. Sawa sawa.
Kwa hiyo tukasema tuangalie kupima sasa. Zamani wanafunzi walikuwa wanapimwa kwa njia gani? Walikuwa wanajibu mitihani kwa njia gani? Na sasa hivi hii system imekuja OMR. Lengo lake bibi wanasema kwamba kwa sababu wanafunzi wameongezeka, lazima watumie teknolojia kusahisha.
Ina maana urahisi wa kusahisha.
Lakini urahisi wa kusahisha. Sasa tunataka kuangalia, je, inapima uelewa? Wanafunzi wanaofaulu wanafaulu kweli au labda wengine labda wanajua tu machale, wanajua kutiki na kadhalika.
Tu.
Tuongee na Watanzania, si ndio?
Yeah.
Mamangu ulisema imeanza kutumika. Unaifahamu hii system?
Ya, naifahamu.
Tuelezee.
Mimi ni mwalimu wa sekondari lakini nafahamu kuhusu hii mitihani ya shule za msingi kwa ajili ya kutiki namna hiyo, kushedi.
Naam. OMR.
Sio mizuri kwa kweli katika kumpima mtoto uelewa wake, kwa sababu kuna watoto wengine ni wazuri sana katika kugesi, yani kuhisia. Kwa hiyo haimfikirishi mtu, anakuwa anatiki tu. Ndio maana sometimes tunapata watoto sekondari ambao hawajui kusoma na amefaulu kutoka primary, kutokana pengine na mtindo huu huu wa kutiki. Sio mtindo mzuri kwa kweli, haumfikirishi. Mfano katika somo la hesabu yatakiwa ujionyeshe, uelewe, uonyeshe njia, uonyeshe jibu limetoka wapi.
Njia.
Kuna namna nyingi za kumpima mwanafunzi. Unaweza ukampima remembering, unaweza ukampima application, unaweza ukampima synthesizing na vitu vingine, evaluation, namna gani anaweza kuevaluate vitu.
Application.
Yote unapima uelewa wa mwanafunzi. Kwa hiyo si sahihi kutumia kila aina ya mtihani, iwe hesabu iwe nani na English au maarifa jamii, kama ya multiple choice. Hapana, ile multiple choice ni nzuri kwa namna nyingine, kwenye maarifa, kwenye nini, lakini sio katika hesabu. Hesabu ni lazima mwanafunzi aonyeshe uwezo wake katika kukokotoa, katika kuonyesha ile kwanza inampanua mawazo, lakini utakapomfinya na kumwekea multiple choice hadi kwenye hesabu, mwanafunzi hawezi kupanuka akili.
Tumerudi, kipindi ni Minibuzz, watu wameshuka na Watanzania wanaendelea kuongea juu ya haya masuala ya taifa letu kielimu. Darasa la saba, mitihani wanaofanya darasa la saba ifanywe vipi? Zamani tulikuwa tutumii system ya kushade au ya kuchagua multiple choice na ambayo inasahishiwa na kitu inaitwa OMR, Optical Mark Reader, ambayo inasoma zile vibox vilivyokuwa tick. Zamani watu walikuwa wanajieleza kidogo, kuwa na maelezo mafupi na kadhalika. Watanzania wapokea vipi system hii na maoni yao yakoje? Brother nyuma wanasemaje?
Mimi naona hii system kwamba labda serikali imekusudia ku create guessing student.
Guessing students.
Yes, kwa sababu mwisho wa siku wanakuja kutusumbua sisi walimu.
Aha.
Mimi ni mwalimu mwanafunzi.
Ah, leo tuna bahati.
Aha, safi. Mada imefika nyumbani, eh?
Yeah.
Ya, ni mwalimu wa mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam.
Naam.
Ya, kwa maana inapofika sekondari tunapata vilaza kwa misemo ya kawaida, vilaza student tunapata shida kwa sababu amejengwa katika mfumo wa kufanya ile guessing. Kwa maana unapoingia kwenye multiple choice always kwamba mwanafunzi yeye kazi yake ni kugesi, akishindwa anapiga ananado kwamba A A A B A B, akichagua ameweka. Akishafika sekondari kule kunakutana na kitu kinachoitwa subjective.
Subject.
Sasa anakuwa anashindwa yale masomo ya essay.
Kabla kuendelea kwenye hiyo, hebu tufike kwenye segment tunahitaji vipi?
Tuzama ndani.
Kuzama ndani. Let's zoom in, tumsikie mtaalamu juu ya mada hii afu turudi kuongea na Watanzania.
Mitihani ipo ya aina mbili. Kuna mitihani tunaita mitihani ya shule ambazo shule zinajiwekea utaratibu wao walivyokubaliana katika halmashauri na katika ngazi ya mkoa. Lakini aina ya pili ni ile tunaita mitihani ya taifa, ni mitihani ambayo inatolewa na Baraza la Mitihani la Tanzania. Maswali ya mitihani yapo katika makundi makubwa mawili. Aina ya kwanza ni ile tunaita maswali ya kuchagua. Unampa mwanafunzi swali, unampa maeneo ya kuchagua, labda A, B, C, D. Fungu la pili la mitihani ya maswali ya mitihani ni ile tunaita maswali huru au maswali ya kutokuchagua, maswali ambayo unampa mwanafunzi Uhuru wa kuweza kueleza, kujieleza kwa mapana. Maswali ya kuchagua malengo yake ni kupima uelewa mwepesi, kupima uwezo wa mwanafunzi kukumbuka haraka haraka. Lakini huwezi kutumia maswali haya ya kuchagua kupima uelewa mpana, kuweza kutatua matatizo kwa kiwango cha juu. Huwezi kupima uwezo huu kwa kutumia maswali ya kuchagua. Ndio maana sasa mfumo mzuri wa elimu ni ule ambao unachanganya maswali. Sasa Baraza la Mitihani la kwetu limeamua sasa kuanza kutumia maswali ya kuchagua zaidi kuliko maswali yale ya awali. Na ni vizuri tukaelewa kwa nini wameamua kufikia hapo. Jinsi idadi ya wanafunzi inavyozidi kuongezeka, usahishaji kwa kutumia akili ya kibinadamu unazidi kuwa mgumu. Kwa hiyo wanahitaji kutumia teknolojia zaidi ili kusahisha, watoe majibu haraka iwezekanavyo. Itakuwa ni hatari sana kama huu ndio mtihani peke yake. Kumbuka katika miaka 4 kwa mfano ya sekondari, mtihani wa baraza la mtihani ni mara moja tu. Lakini haina maana kwamba mwanafunzi katika miaka yote 4 hii alikuwa hajaribiwi, amekuwa akijaribiwa. Lakini tatizo ambalo tunalo sasa hivi ni kwamba bado mitihani yetu mwanafunzi anapimwa mara moja katika safari ya miaka 7. Hii ni kosa. Kwa hiyo muhimu sasa ni kuweka uthamani katika mitihani ya shule. Haitakuwa tatizo lolote kwa kutumia maswali ya kuchagua endapo wanafunzi watakuwa wamejaribiwa vya kutosha kuanzia chini kabla hajamaliza shule.
Tumerudi Tanzania, tumetoka kuzama ndani, tumetoka kusikia mwalimu akitoa mtazamo wake na kutupa undani juu ya hii system ya kusahisha ambayo inatumia OMR, Optical Mark Reader, ambayo kuna karatasi zake special, una shade pale, baadaye kompyuta ina scan, inasoma, inachagua maswali. Na mitihani ambayo inatumika bibi, masomo yanatumika kwa system hii ya mtihani ni Kiswahili, English, sayansi, hisabati na maarifa ya jamii, masomo matano.
Matano
Katika hii mitihani tulioifanya, wanaoifanya primary ya kushedi, ya kuchagua, yani imeonekana wenyewe serikali pia wanaiona ina udhaifu. Kwa sababu mfano mwaka huu watoto baada ya kufanya mtihani wa la saba walipofaulu kuja sekondari, tuliagizwa kule masekondari kwamba wafanye tena mtihani ambao sio wa kuchagua kama ambao walifanya wa taifa, ambao walikuwa wanafanya
ambayo wakikata huo au
Wa wilaya.
hesabu, wanafanya na kusoma kabisa, unamsikiliza mtoto anasoma, ehe, unamsikia kama anasoma Kiingereza anaweza na kusoma Kiswahili kama anaweza.
Oral. Majibu yalikuwaje? Ma report, yani outcome ilikuwaje?
Kulionekana kuna baadhi ya wanafunzi kweli wana matatizo, yani unashangaa wamefaulu vipi?
Na wamefaulu vizuri?
Wamefaulu, wamekuja pale, lakini kusoma kwao shida, wengine hawajui hata kusoma Kiingereza na Kiswahili, wengine wanababaisha.
Kwa wale wanafunzi ambao kweli wapo serious na shule, wanasoma kwa juhudi zote kwa ajili ya kufaulu, kwa maswali ya multiple choice au maswali ya kuchagua yanampa uwezo mkubwa sana wa kusoma. Yaani anajituma sana kusoma ili aweze kugundua kama kitu gani, jibu ni lipi.
Jibu ni lipi?
Ngoja kwanza nikurudishe nyuma kidogo, kwa sababu ulizungumzia pia hata dokta naye alisema kwamba inawapa urahisi katika usahishaji. Mimi sidhani kama swala la kuwapa urahisi baraza usahishaji ndo waweze kuweka njia hii. Kama wewe utapata urahisi wa kusahisha alafu baadaye ukapata hasara kwa kuzalisha kitu ambacho si bora, sidhani kama itakuwa ni sahihi. Ni heri ukaongeza human resource, waende wakaongeze nguvu kazi katika usahishaji ili uweze kupata kitu bora zaidi.
nguvu kazi
Mimi nafikiri kwa system hii ya darasa saba kwa assess namna hii ni bora hii ikatishwe, kwa sababu tunaingia zaidi kwenye federation, na kwa namna hiyo kwa uwezo ukamlinganisha mtoto atakayeingia form 1 wa Tanzania, mtoto wa Kenya, mtoto wa Uganda, Rwanda, Burundi kwa namna ya kugesi. Inawezekana ndio sababu iliyotuletea mpaka ikatuletea maajabu ya kufaulu bila kusoma. Watoto wanafaulu kuingia form 1 bila kujua kusoma.
Kufaulu bila kusoma. Kali hiyo. It's a nice sentence.
Kwa hiyo inaweza kuwa ni tatizo sana.
Kuna kufaulu bila kusoma. It's crazy. Mama yangu, suluhisho.
Suluhisho ni kwamba wachanganye mitihani hiyo, kujieleza na multiple choice.
Mimi ninafahamu kuwa mtoto wangu endapo hata anafaulu leo, lakini nitaangalia background yake, aliishi katika misingi gani ya shule. Sio kwamba mtoto wangu alikuwa ni wa mwisho kila siku afu leo naambiwa kuwa amefaulu, lazima nioje iko kitu.
Sasa hivi tuko kwenye soko la East Africa. Sasa Watanzania tuna tabia ya kuwa na shai, sijui ni ujamaa umetuathiri. Sasa kama hujamjenga mtoto kujieleza mapema, hiyo itakuwa ni maana ukimweka Mtanzania na Mkenya, hata kama mtoto wa Kenya yuko la 4, wa Tanzania yuko la 6, yule wa Kenya atamkimbiza huyu kwa sababu ameshajengwa kujiamini mapema.
Sasa hiyo Takimbizi.
Serikali inatakiwa mfumo warudishe ule mfumo wa zamani wa kuchanganya kwamba subjective and objective, kwa sababu wao sio maimplementer. Maimplementer ni walimu ambao wapo huko Mashuleni. Kwa hiyo mfumo huu unawatesa sana walimu wa sekondari kwa sababu wanapeleka kule wanafunzi vilaza ambao unaweza kukuta mwanafunzi hajui hata kusoma lakini yupo sekondari.
Tumefika mwisho wa mada ya kwanza wa kipindi cha Minibuzz. Wengi wamesema hii system ichanganywe na kujieleza, si ndio bibi?
Kuna mtu amenikosha leo alivyonitajia ile kukokotoa. Nilipewaga swali namaliza darasa 7, kokotoa namba. Sasa nakokota nini hapa wakati sufuria hakuna ya ukoko?
Kukokotoa. Sio kokoto.
Nilistuka sana.
Mapumziko mafupi, tukirudi mada pili itaanza.